Bana, unapokuwa Instagram sometimes unakutana clips tofauti za aliyekuwa msanii wa muziki wa taarab Mzee Yusuph akitoa mawaidha, umeona bana, kwa sababu amekuwa miongoni mwa watu kwa sasa ambao of course ni washauri wazuri kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia anatoa mawaidha.
Yeah.
Hongera kwake kubadilisha of course mwelekeo wa maisha yake.
Yeah, that's good.
Alikaa kidogo na muziki, alikaa pembeni kidogo na muziki wa taarab na kufanya mambo tofauti ya kidini. Anyway, kwenye ENEWZ tunafuatilia bado Jahazi Modern Taarab inaendeleaje, umeona bana, kwa nini hawatoi mziki mpya, kwa nini hawatoi ngoma mpya, hatusikii chochote kikubwa kutoka kwao, japokuwa walitangaza na kusema kwamba wataendelea of course kupush kwa nguvu zote.
Imefikia wapi? Yeah.
Amigo anatuambia kwamba bado hawaelewani vizuri ndani ya Jahazi Modern Taarab.
Okay.
Umeona bado wasanii na waimbaji waliobaki ndani ya Jahazi Modern Taarab wanapingana. Ndio maana mpaka sasa hivi ngoma fulani ikitaka kutoka, kuna msanii huyu hayuko tayari itoke. Umeshaelewa?
Yeah.
So ngoma inabidi isubirie na issue zingine kama hizo. Tuko naye kwenye ENEWZ.
Kila kitu kinakwenda kwa mipango. Alafu isitoshe mimi siko peke yangu, tuko wengi. Sasa unaweza wewe ukaleta wazo hili, mwingine akakupinga. Unaweza ukasema uwe una process za kufanya hivi ngoma itembee, huyu akakurudisha nyuma. Vitu vingine tuviache tu kama vilivyo. Unajua kila mtu atakawe doni, unajua. Sasa ukitaka wewe uwe doni wakati si tofauti na ilivyokuwa mwanzo, unajua. Mwanzo ilivyokuwa mwanzo, kila mtu na relax, unajua, kwa sababu mzee si alikuwepo, una relax mambo yanaenda. Sasa hivi ukitaka kujifanya doni alafu hamna investor yote ambaye ameweza kuwekeza, hakuna chochote. Ukiangalia wenyewe ndo tunapambana, alafu mwisho wa siku tuvimbiane. Kila mtu anabaki anaingilia huko anatokea huko, mwisho wa siku makelele yanakuwa mengi. Jahazi hamna kitu, jahazi hamna kitu, lakini jahazi lipo na bado tunafanya kitu kizuri tu. Sema ndo ile kelele zilivyokuwa nyingi watu hawaoni yani kinachoendelea. Na unajua makelele yakishakuwa mengi kuna vitu vinakuwa viendi sawa, unajua mimi unasikia hili, huyu anasikia hili, kiongozi huyu anasikia hili, msanii naye anasikia lile, kwa sababu hapa tayari kuna tetesi kwamba mimi nahama Jahazi na mia bendi nyingine. Tayari unajua ni makelele. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ile kuna ile mvutano mvutano huku washabiki hawaelewi. Sasa kila siku inapofika mimi naambiaga washabiki njooni kwenye show za live mtaona kazi ninayofanya. Lakini huku kusema litazama aliwezi kuzama mpaka mimi hapa niondoke katika bendi.